Mbunge ashaandikiwa message na mimi nishatumiwa message. Hii ni changamoto ya haraka. Kuna mambo ya dharura hayahitaji. Unajua watu wana imani. Sasa mtu ukimlazimisha kitu wakati, kwa sababu watu wanaona kama business kwamba eti ukienda ili utibiwe uchanje kwanza, huwezi ukalazimisha kwa namna hiyo. Halafu sasa unamvizia mtu mjamzito wakati unajua kuna kifafa cha mimba, unaweza ukachangia tena huyu mtu akapata kifafa. Tukianza kusubiri madokezo, sijui kama tutakuwa tunamsaidia huyu mwananchi. Mimi niombe kesho hatua zichukuliwe. Hakuna sababu ya kusubiri sijui mpaka aje nani tuanze kujadili. Mtu ametoa lalamiko hapa.
Kuna kina mama hawahudhurii kliniki wajawazito, wakifika zahanati wanaambiwa chanjo kwanza ndio upimwe. Ukitaka kuamini, Ijumaa ni siku ya kliniki Sumbiru zahanati, nenda kasimame Mwawaza junction ya barabara inayokuja Iselamagazi, utaona msururu wa kina mama wanaotoka kata ya Bukene na vijiji jirani kama Mwantini wanakwenda Mwawaza kupeleka wale watoto. Nilitaka sasa nijue kama kuna mwongozo huo tupewe, ili diwani leo wa Bukene nikitoka kesho nikaitishe mkutano wa hadhara nikisema chanjo ni lazima.
Kimsingi swala la chanjo ni hiari, na kama liko eneo ambalo linalazimisha watu kuchanja, nipende kusema kwamba hili jambo naweza nikalielekeza moja kwa moja kupitia kwa mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi na DMO lifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo, maana linakiuka miongozo na sera ya afya kuhusiana na janga la COVID-19. Kama itakwenda kudhibitika hivyo, basi sheria, taratibu na kanuni zipo.
Kumekuwepo na tatizo la waganga wa zahanati zetu kuwaamuru wananchi wote wanaofika katika kutibiwa wanatakiwa wachanjwe kwanza COVID-19, na bila kufanya hivyo hawapati huduma yoyote. Hata kama utakuwa umepeleka mtoto wako, huruhusiwi kupewa huduma ya aina yoyote bila kuchanjwa wewe mkubwa. Na hiyo imepelekea sasa kuleta athari kubwa sana kwa wananchi wa kata, hasa kata ya Pandagichiza, kwa maana ya wananchi wale wote kusambaa, kwa maana ya kwenda katika zahanati za Odi Shinyanga jeshini pale na Odi Shinyanga zahanati. Kwa hiyo wananchi wanaotibiwa pale sasa hivi ni wachache sana. Hiyo sasa ndio imeleta shida, na wanawake wengi wanakimbilia zahanati ya jeshi Odi Shinyanga na Mwarukwa. Kwa zahanati ile sasa hivi haina watu wanaotibiwa katika eneo hilo. Ombi letu tunataka serikali ilione hili. Hakuna ulazima wote unaosababisha mwananchi ni lazima achanjwe. Kwa hiyo tunaomba serikali ilione hili ili waangalie wananchi walio katika maeneo hayo waweze kupatiwa huduma zinazostahili.